Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupata majibu ya swali langu namba 144.
Gani wa kukamilisha ujenzi wa ghala la mazao wilayani Tunduru lililoanza kujengwa na Bodi ya Korosho mwaka 2014?
Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Ujenzi wa ghala la Tunduru ulisimama baada ya serikali kusitisha mfuko wa kuendeleza zao la korosho ambao moja ya jukumu yake ilikuwa ni ujenzi wa ghala. Aidha, serikali imekamilisha majadiliano na mkandarasi aliyekuwa anajenga ghala hilo ili kuruhusu kuendelea kwa ujenzi. Katika mwaka wa fedha wa 24/25 serikali imetenga jumla ya bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ghala za korosho katika halmashauri ya Mkuranga, Mkinga na Tunduru ambazo ujenzi wake ulianza kutekelezwa mwaka 2015. Bodi ya korosho inakamilisha taratibu za manunuzi ili kuanza ujenzi wa maghala hayo.
Mheshimiwa Mpakate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri, lakini nilikuwa namuomba waziri alete specific muda, ni lini mchakato huu utakamilika? Swali la pili, kwa kuwa mfumo wa stakabadhi ghalani ni muhimu sana kuwa na maghala ya kisasa hasa kwenye maeneo ya vijiji, ni nini mkakati wa serikali kujenga maghala katika vijiji mbalimbali vilivyopo katika jimbo la Tunduru Kusini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mpakate kama ifuatavyo. Ni lini utakamilika? Siwezi kusema lini utakamilika wakati hata kurudi site hatujarudi. Tumerudisha mfuko pamoja na nalishukuru bunge lako tukufu, mfuko wa kuendeleza zao la korosho ulikuwa umefutwa. Sasa tunaanza kupata fedha na nimesema katika bajeti ya mwaka huu 24/25 tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza kuyajenga maghala haya yote matatu ambayo yalikuwa yamesimama toka mwaka 2015. Kwa hiyo ni matarajio ya serikali kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha wakandarasi watarudi site kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo. Kuhusu maghala ya vijijini, nataka nimwombe tu Mheshimiwa mbunge, hata kwenye kikao cha wadau wa korosho tulijadili, serikali inaendelea kujenga maghala vijijini kila mwaka. Lakini jambo la msingi ambalo tunalifanya sasa hivi kwanza ni kufanya audit ya maghala yaliyojengwa na serikali ambayo yamebaki vijijini yamekuwa idle, ili kuweza kuyatumia na kuyarasimisha rasmi na kufanyia rehabilitation. Mkoa wake tu katika mwaka wa fedha uliopita tumejenga maghala zaidi ya 28, ingawa jimbo lake halikupata katika hayo maghala. Kwa hiyo nimhakikishie ni mpango wa serikali kuendelea kujenga maghala vijijini ili kuondoa tatizo la stakabadhi ya ghala, lakini vile vile matatizo ya uhifadhi wa mazao ya wakulima.
Mheshimiwa Chikota.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuanza utekelezaji mradi wa kongani ya viwanda vya korosho pale Maranje, na kuna ujenzi wa maghala mawili umeshaanza, lakini kwa ramani ya pale tumeona kwamba kutakuwa na ujenzi wa maghala 10. Je, wizara ina mpango gani wa kupeleka fedha zingine za ujenzi wa maghala 8 yaliyobaki? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwombe Mheshimiwa Chikota mbunge wa Nanyamba jambo moja. Kwanza tukamilishe mradi ambao tumeuanza, halafu tutafanya miradi mingine baada ya kukamilisha mradi ambao tumeanza hivi sasa. Ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba Nanyamba Maranje Industrial Park inakamilika na private sector wameanza kuja, tutawahusisha na wenyewe katika ujenzi wa maghala.
Asante Mheshimiwa, tuendelee Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalumu, anauliza, je, lini serikali itachakata tafiti zinazofanywa na wanafunzi ili kuchochea ugunduzi na ukuaji wa teknolojia katika sekta mbalimbali nchini? Swali hili linakwenda kujibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Omar Kipanga.
Serikali inatambua umuhimu wa kufanya utafiti na kutumia matokeo ya utafiti ili kuongeza maendeleo ya sayansi na teknolojia nchini. Pamoja na juhudi nyingine, serikali imeendelea kuboresha miundombinu, kuweka vifaa stahiki pamoja na kuandaa wataalamu wa utafiti kwa kuwawezesha kupata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu ili tafiti zinazofanyika vyuoni zikiwemo za wanafunzi ziwe na mchango katika maendeleo ya teknolojia na ubunifu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imewezesha kuanzishwa kwa vituo watamizi vipya 17 kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ubunifu unaozalishwa nchini.
Vituo atamizi vilivyopo katika taasisi za elimu na mafunzo vinasaidia kuendeleza ubunifu na matokeo ya utafiti yanayotokana na kazi zinazofanywa na wanafunzi katika taasisi hizo. Hivyo, wanafunzi wanapata fursa ya kutumia elimu wanayoipata kwa maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla. Mafanikio yanayotokana na kuanzishwa kwa vituo hivyo ni pamoja na kuanzishwa kwa makampuni mapya 94 yanayotokana na ubunifu na hivyo kutoa ajira za moja kwa moja kwa vijana takriban 600. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanaisha.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imesema inaweka vifaa kwenye vyuo vyetu, lakini je, haioni haja sasa ya kuhakikisha vyuo vyote nchini vinakuwa na database ya tafiti mbalimbali zilizofanywa na wanafunzi kwa ajili ya matumizi ya baadaye? Lakini swali langu la pili, ili kutengeneza mnyororo wa thamani wa matumizi bora ya tafiti na kuchochea ubunifu na ugunduzi nchini, je, serikali haioni haja sasa ya kupayonea kusimamia uanzishwaji wa jamii za wanataaluma wa sekta mbalimbali na kuwaunganisha na wanafunzi wa vyuo ili kuchochea ubunifu na ugunduzi nchini? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ni muondoe hofu Mheshimiwa mbunge kuhusiana na swala la kuanzisha kanzidata. Tayari serikali imeshafanya kazi hii na hivi sasa tunavyozungumza vyuo vingi sana vya elimu ya juu pamoja na taasisi zetu za elimu ya juu tayari zimeanza kuwa na hizi database au kanzidata ambazo zitakuwa zinahifadhi hizi soft copy au nakala laini za utafiti na ubunifu. Na hivi sasa tumeanza kwa ngazi ile ya umahiri, shahada zile za umahiri yani masters, pamoja na zile za uzamivu yani PhD. Na tumeviagiza taasisi zetu zote ziweze kuanzisha kanzidata hizi ili kuhakikisha kwamba zile tafiti na bunifu zinaweza kutunzwa, sio hizi tu za sasa, hata zile za miaka ya nyuma tumeanza kudigitalize ili kuweza kuzitunza katika kanzidata hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la pili ambao nataka kufahamu kama serikali ina mpango gani juu ya uendelezaji lakini kutengeneza linkage baina ya wanataaluma na wale ambao wanaofanya kazi kule viwandani. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako tukufu. Serikali tayari imetoa mwongozo kwanza wa uanzishwaji wa vikundi hivi au kampuni hizi tunaita kampuni tanzu katika taasisi zetu za elimu ya juu kupitia mradi wetu wa mageuzi makubwa ya kiuchumi yani HEET pamoja na ule wa EASTRIP. Tumeanzisha makampuni tanzu kwenye taasisi zetu za elimu ya juu kwa lengo la kutengeneza wigo wa wanataaluma wetu na watafiti kuwa na linkage na viwanda na maeneo mengine ya sekta binafsi ili kuhakikisha zile tafiti na bunifu zao zinapelekwa kule, lakini zinaweza kutumika katika maendeleo ya nchi yetu. Tayari ukienda kwenye taasisi yetu ya DIT pale Nelson Mandela pale Arusha, lakini University of Dar es Salaam, hata ukienda MUST kule Mbeya, wana makampuni haya ambayo yanatengeneza linkage baina ya taasisi zetu za kitaaluma na viwanda vyetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.